Ndugu unayemwombea mabaya ndiyo tegemezi kwa familia yake. Stori fupi pichani. Mama ndege aliwaacha watoto wake kwenda kutafuta riziki ili wanaye wapate chakula na waendelee kukua kama sehemu ya majukumu yake. Wakati akiwa huko alikutana na adui akamdhuru. Mama ndege akapoteza uhai wake huko huko. Watoto wakaendelea kusubiri kama mama yao atawaletea chakula, ila ikashindikana. Kwa muda mrefu njaa iliwatafuna, hivyo nao wakafa mpaka kuozea kwenye kiota walipokuwa wakimsubiri mama yao awaletee chakula. Ikabakia mifupa. Hii ni funzo kwetu kwamba yule unayemfikiria kumtendea mabaya au unayemwombea mabaya, hasara, mikosi na shari zote zimpate, ili moyo wako furahie. Kumbuka kuna watu nyuma yake wanamtegemea. Kwa hiyo kama utafanikiwa kumdondosha, utakuwa umewaumiza watu wengine nyuma yake. Tuombeane na kutakiana heri wakati wote. Chuki na kinyongo sio ishu katika maisha haya. Unapaswa kukumbuka hilo tu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii ya Misemo na Tafiti kwa mafunzo mbalimbali pamoja na tafiti na maneno mazuri ya hekima ambayo yanapatikana kila siku kupitia chaneli hii ya Misemo na Tafiti. Na pia fuatilia mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.